Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Angela Wavai, nimeokoka. Yesu ni Mwokozi katika maisha yangu. Yesu ni ngome katika maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniweka hai. Namshukuru Mungu kwa sababu amenilinda. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniwekea fence. Ndugu zangu, dada zangu, na wasii kana kwamba tukae maisha ya kumshukuru Mungu, tukae maisha ya kumnyenyekea, tukae maisha ya kwenda mbele za Mungu kila wakati. Hata ukitembea na barabara, mshukuru Mungu kila wakati. Hata ukiwa wapi, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Hata ukiwa tu unalisha ng'ombe kule shambani, mshukuru Mungu kwa kila wakati, kwa sababu Mungu wetu ni wa huruma, kwa sababu Mungu wetu ni wa upendo, kwa sababu Mungu wetu ni wa amani. Hata katika nchi janga la korona, tumshukuru Mungu kwa sababu ni wengi wamekufa na sisi ametuweka hai. Tumshukuru Mungu kwa sababu ametuhifadhi. Tumshukuru Mungu kwa sababu tukiangalia hata nchi za ugenini, watu wanakufa, watu wanalia, watu wako na magonjwa, yaani wanateseka tu. Watu wengi hawalali, watu wengi hata hawapati chakula, watu wengi hata wamekasirikia maisha yao, kwa sababu tukiangalia katika nchi ya Italy, watu wametupa pesa zao, walikaa wakaona pesa hakuna mahali zitawapeleka. Walikuwa mtu unaweza kaa maisha ufikiri kana kwamba pesa itakupeleka mahali, pesa itakununulia uhai, pesa itakutibu, pesa itakununulia wokovu. So tumshukuru Mungu na tukae maisha ya kuomba. Ndugu zangu, dada zangu, nenda ujifungie katika nyumba yako, omba, ambia Mungu kitu, ambia Mungu kitu kuhusu maisha yako, omba, ambia Mungu kitu kuhusu familia yako. Tuombee nchi yetu, tuombee hata nchi za ugenini, tuombee ndugu na dada zetu wenye wanateseka huko China. Tushukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu ndani ya maisha yetu. Tuombe Mungu katika hili janga la korona. Tujue Mungu wetu ni wa amani,ataenda kuponya nchi yetu, ataenda kukomesha korona. Hata tukisoma maandiko yake anatuambia kana kwamba tukiomba na tukiomba, tukimgeuzia, ataenda kuponya nchi yetu. Tukae tukimshukuru Mungu, tuingie katika maombi. Acha kutangatanga, acha kuzurula zurula, nenda ukae kwa nyumba, jifungie, omba, ambia Mungu kitu. Hata makanisa yakifungwa, tutamshukuria Mungu mahali tuko. Hata makanisa yakifungwa, tutaombea makazini mwetu. Hata makanisa yakifungwa, tutaomba tukitembea na barabara. Hata wakikataa tukienda makanisani. Mungu wetu ni wa ajabu, kwa sababu maandiko inatuambia mahali kumekusanyikia wawili ama watatu, Mungu wetu ako ndani. Najua hata mahali hapa Mungu ako, niko na Mungu mahali hapa, ndiposa niweze kuwaambia jambo hili. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni wa furaha. Ataenda kutupatia furaha, ataenda kutupatia amani. Hatutapatwa na korona katika jina la Yesu Kristo. Tujifungie katika manyumba zetu na tuombe Mungu kila wakati. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kufunga na kuomba, kwa sababu Mungu wetu ataenda kuponya nchi yetu. Ndugu zangu na dada zangu, mnanisikiza mahali kila mmoja ako. Tuombe, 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 tuombe. Shetani ameinuka na vita. Shetani ameinuka. Shetani ameinuka. Shetani ameinuka. Hata ameleta confusion kwa watu. Hata analeta watu kuchukiana. Tukae katika maombi na Mungu wetu ni wa ajabu. Ataenda kutuponya.